Wa Potifa aliona sio tu bahati kutembea na mke wa Potifa, aliona kuna bahati na fursa nyingine kubwa kwa Farao. Na ndio maana ukisoma maandiko anasema kwamba Farao katika sura ya 41 Mwanzo 45, sura ya 41 mstari wa 45, Farao alimwita Yusufu akampatia binti yake akaoa ikulu. Sasa ikulu, kuoa ikulu kwa rais na kwenda kutembea na mke wa mkuu wa polisi, kipi bora? Si kuoa ikulu. Sasa wewe unababaishwa. Unaweza kuwa unatembea ni mwanamke kumbe ni mke la Potifa. Kuna mwanamke mengine mapepo kama mke wa Potifa, haridhiki kabisa na mme wake. Yani ana huku na huku, huku na huku, wamemchumbia, siri yako, siri, huku na huku. Wewe kaka, hebu angalia, kuna nyuma yake. Sio tu maisha hayo eti kwamba utavumilia. Mzizi waga avumiliwi bwana. Piga chini huyo, washa moto wa Roho Mtakatifu, mpige kiberiti kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Jambo jingine kwako kijana, uwe na mahusiano mazuri na watu, jamii wanakutazama. Hivi unaweza kwenda kuoa kwa nani? Jamii yote walishakubeza. Jamii yote, wewe ni mgomvi, wewe ni mshari, wewe ni mpenda fujo. Kila swala likitokea, iwe kanisani jina lako limo, mtaani jina lako limo, chuoni jina lako limo, iwe kwenye vyama, sijui chama cha Msusa na Matembele, jina lako limo. Wewe ni mvurugaji, iwe kwenye siasa ushikiki, siasa ushikiki, iwe serikalini ushikiki, iwe kanisani ushikiki. Sasa wewe ni nani wewe? Nani ataolewa na wewe? Nani aje eti kwamba mimi ndo nimekuja unioe? Utabaki tu, utabaki kaka, utabaki na wensamu wako. Mwanaume sio wensamu, eh? Nyuma ya wensam kuna faida mwanamke anataka aone, sio sura tu kwamba unaolewa. Mtu anaweza kaolewa hata sura kama chapati iliyopikiwa limao, lakini bora kuliko kuolewa na mwanaume handsome ambaye yani ni mshari, mtukanaji. Haifai. Yani bora uolewe na mtu ambaye sura yake kama chapati iliyopikwa kwa limao. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hakuna msichana ambaye anapenda awe mke wa Mr. Ugomvi na ukorofi. Hakuna. Wewe ni mshari, chuoni kuna rekodi zako, ulisababisha maandamano na mgomo. Wewe iwe kwenye siasa ni mtu wa chokochoko, unasababisha vurumai kila sehemu. Wewe ubebeki, kwani wewe wa nini sasa? Nani ataolewa na wewe mwanaume? Wewe nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Na anasema hivi, hakuna msichana ambaye anaweza akapenda kuolewa na Mr. Chuki na fujo. Hakuna chuki, mwanaume unanuna. Mwanaume tabasamu kidogo. Handsome unatakiwa smile kila tabasamu. Sura yenyewe kufa umetegea. Alafu unataka ukerembeshe watu. Mtu tu kakubali kwamba acha tu nikubali tu niolewe na huyu kaka mwenye sura kufa kategea. Lakini bado kufa umetegea, bado una fujo ndo fujo. Sasa hiyo sura itakuwa mara mbili. Yaani mtu kajitolea kwamba mimi huyu nilichompenda sio sura jamani, wanawake wenzangu, huyu tabia. Sasa fujo, hata kama ukiwa mzuri kama soda ya koka tutaimwaga.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hakuna msichana ambaye atapenda kuwa mke wa Mr. Mitaro. Mitaro unaijua? Ulevi. Ulevi. Unanuka pombe. Chumba cha pombe huwa kiingiliki. Yaani watakuchuna tu kule, lakini kuolewa na wewe hawako tayari. Hawako tayari kuolewa na mwanaume ambaye ni mlala ovyo ovyo, chumba kichafu. Sio tu wasichana waga tunawasema, hata wavulana. Chumba kinanuka. Husafishi. Hufui. Nikikwambia ufui unajua. Ufui. Ufui. Hata kukwambia piga magoti kanisani huwezi kupiga, unajua huku mambo fulani yakionekana huku t-shirt kiruka hivi, balaa huko. Ufui. Ufui. Ufui.
Hiyo t-shirt ikiambia Bwana asifiwe, huwezi kunyanyua kwapa. Nini mambo hatari? Kuna ramani ya uchumi humu. Jamani, soksi zinanuka, chumba kinanuka. Vijana wenzio wote wanaoishirizia nje. Wewe ukifika kwao ndani, perfume na baki pua zako kama honi. Na wewe ruhusu watu waingie kwenye chumba chako ili waweke pua waone kuna nini huko? Acha uchafu kaka, acha uchafu. Sio uchafu kwa dada tu, hata kwa wako wewe mvulana, mchafu wewe, shuka chafu. Kuna ramani za kila nchi hapo. Kozi za mwaka juzi ziko pale, mafua yako pale, ndio maana uponi bakteria. Kutwa unaumwa, kutwa simu kwa mchumba wako, naumwa niombee, atakuombea ataweza? Uchumba tu akuombee ukiwa mme. Uchafu, fua, fua shuka, fua shuka, badilisha shuka, usijidai nje cheni kubwa, kimodo, t-shirt, bonge la t-shirt au ka t-shirt kadogo, kumbe ndani No. Fua hizo shuka, fua. Unajidai umechana panki, umeweka dread, umetengeneza zile nywele some fulani kama Amerika, kumbe sio Amerika, wewe ni wazenga wategilwe tu wewe. Manoleo hapo. Jamani. Kwa hiyo uchafu nao inaweza kuwa sababu wanawake hata asikupende mwanangu. Meno, kinywa. No. Bwana asifiwe nini? Toa mkono, toa. Bwana asifiwe. Haleluya. Toa mkono, sema haleluya. Yaani chukua mkaa, twanga, twanga, sugua hayo meno, chukua na dawa, chukuchua, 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 mwaga, sugua huo ulimi. Mtoto wa kiume unakuwa yani mlenda kabisa. Hata aibu. Halo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Hey, kitanda mbavu mbili. Nakupa leo makavu live wewe kijana. Wachumba wote wananitoroka. Si hujawahi. Ulishawahi kuonyesha hata picha ya kitanda chako? Sasa harusi inakaribia, vipi kitanda? Kitanda kipo, hamna shida. Hey, kumbe unavizia siku ya harusi watunze nini? Kitanda. Na siku hizi hawatoi vitanda, wanatoa hela. Sasa na hela ikishatoka matumizi mengine. Mbavu mbili. Chonga kitanda 6 kwa 6 special kwa ajili ya kumwaga yule mama. Unamwaga. Unamwaga yule mama. Unamwaga. Sio yani unambania. Haleluya, haleluya. Haleluya. Ha, kitanda mbavu mbili. Unafanyaje? Mtadondoka chini nyie. Hey. Alafu mnasema tumewangiwa. Mmewangiwa na nani? Yule mama alikuwa anashangilia siku ile anarusha na bendera. We, kitanda chako ndio kimewadondosha. Si useme tu kweli. Ha. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, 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 haleluya. Wewe kama unafuga ndevu, hizo ndevu zako zitengeneze. Kama ndevu unapenda kufuga, alafu mandevu naacha shagala bagala, ya, machafu hayo yananuka hayo. Hayo mandevu hayo. Kama huwezi kutunza ndevu, nyoa ndevu zako. Unanitazama nini? Nenda saluni, katoa hizo ndevu. Taka taka uchafu. Wewe umekuwa Petro au Yohana. Wenzio walizisafisha kina Yohana. Hasa na wewe unafuga umekuwa Yohana Mbatizaji. Nyoa hizo ndevu, wewe sio Yohana Mbatizaji, si uwezi. Upake hata mafuta. Ndevu zinapakwa mafuta bwana, zinachanwa. Ndevu ndio zimejifunga hivi. Wewe acha mchezo wako huu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Haleluya. Basi tuombe kwa ajili ya vijana ambao wamekata tamaa, pengine kwa ajili ya maisha, pengine wamejikataa wao wenyewe kwa sababu moja au nyingine, mazingira yao wametazama wakajihukumu. Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Vitu ambavyo tumevipitia kama kijana, wewe ni mchafu, acha uchafu, fua nguo zako, hata kama una suruali mbili, Fua hiyo hiyo, usiazime. Siku hizi wasichana wanapeleleza, utakuja kuumbuka mtoto wangu, unaazima suruali, utaazima mpaka lini? Komaa na suruali hiyo moja, fua, piga pasi, vaa, chana nywele zako, paka hata mafuta ya kolie, paka hata mafuta ya alizeti, mradi tuwe smart mwanangu, uwe safi, mtanashati. Sio hivyo jamani, mwanangu, unakuwa kama mpiga debe. Hata mpiga debe msafi jamani, ana perfume. Hata perfume inakushinda mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume lazima uwe na perfume mwanangu, unaweka chwa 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 chwa, eh? Hata ukianza kuimbisha mapambio kanisani watu wanavutiwa. Mtu unaimba una sauti nzuri, lakini watu hawavutiwi na wewe mchafu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunakuja mbele zako. Wewe ni Mungu wa huruma, wasaidie. Hata uchafu ni dhambi, uzembe ni dhambi, ugomvi ni dhambi. Kila kitu umesema tuwe na kiasi, kitu kikizidi ni dhambi. Wasaidie vijana wetu, wamepoteza wachumba wao kwa kitu kidogo tu, usafi, kwa kitu kidogo tu, mavazi. Wengine wanavaa heleni, wengine wanaweka nywele dawa, wengine wanavaa macheni makubwa. Mungu wasaidie, wasaidie Bwana, ili waweze kufikia maisha ambayo umewapangia. Ni katika jina lako Yesu, amen.
Amen.